Unajua, we have been criticized kwamba we just criticize and do nothing. We want Kenyans to know we are a very serious team. We may be the opposition, but we don't intend to remain opposition. We're already doing stuff. When we say stop abductions, we do it. When we say stop Adani, we go to court and stop him. Now, as we speak, a Kenyan industrialist by the name Benson Ndeta is at Muthaiga Police Station when a High Court judge already issued orders to say he should be released forthwith and all the persons with an interest in that matter should not interfere with his freedom until matters are sorted out in court. Benson Ndeta is a Kenyan from Western Province and started a company called Savannah Cement. You may have seen us going to court because that's what we mean, demonstrate leadership by doing something. We are not going to be criticizing and sitting down. This is why tunasema the next round of maandamano will not just be Gen Z, it will be Gen Zote, because Kenyans cannot take it anymore. Sasa mwenye analipwa mshahara kwa mfano bahasha, wanaochukua ushuru is like half half, na hiyo pesa Wakenya hawana shida na kutoa ushuru, lakini ushuru unatolewa na unaenda kwa mifuko ya watu binafsi. Even this thing they're calling e-citizen is like get everything together, ndio unaiba yote na kumaliza mambo haya. So we are going to be very, very active. We will not allow our country to go down the drain. And we know that the media are major stakeholders. Wakati wa maandamano hapa, some of you were hit na kaumizwa. And we had the deputy president now saying they are going to respect the media. We are waiting to see that. Because this is our country, we all belong here. Nobody should form a gang of abductors and hope he can get away with it. Because as I said yesterday, Kenya is not an island. Kenya is a member of the international community. Na sasa hivi macho yote ya dunia inamulika hii serikali ambayo haijui juu ya sheria, vile nchi inaweza kutawaliwa kisheria. So we are on the winning side. Wa Kenya tuko katika winning side, na tusiogope, tusije. Ndio nikauliza Father hapa aombee hawa wenye roho ya kuteka wenzao, kuteka nyara. And we know ni kikundi. By the way, we are demanding, so that I can complete my thinking on that score, Benson Ndeta must be released forthwith, because the magistrate court that said he should go back to detention is a lower court than the judge who issued order saying he should be set free. Kwa hivyo ikiwa ni mambo ya vita, even Kenyans are not allowed to own even what is within our country. Because you may not know in Nakuru, hivi vita vyote ni juu ya, ina uhusiano mkubwa na the so-called, no, not Bamburi Cement, affordable housing. Bamburi Cement wanatengeneza simiti na simiti yao iko quality ya juu sana. Kwa hivyo watu wanatema mate, no, wanameza mate vile wanaweza kuchukua na kumiliki hiyo kampuni ambayo Wafaransa wanataka to kudivest. A Kenyan businessman well organized akapata ushindi. They want to stop him from buying or really buying this Kenyan industrialist. Ni kama vile watu walisema tu watu wa Western Province should be kazi yao ni kuwa watchmen na cooks, that you cannot allow Kenyans to come up. No Kenyan will ever be seen to be a cook or a watchman. All Kenyans are the same wherever they are. Kwa hivyo Mimi sitaki niongee, naweza kupatikana na bado tuko nje ya kanisa. So if there is any question, kama hamna tuwashukuru sana.
Unless you have a question. Shukran.
I hope you are now clear.
Yes.
Yeah.
Maybe your comment about the attack in Limuru.
What attack in Limuru, tuliongea hiyo jana. Jana tulitoa a very strong statement. Na ndio hapa nikasema hata padri, the priest aombee hao wanaoteka nyara. We know, by the way, ni state organized. Yaani serikali kinyume cha sheria inaleta mipango ya kuteka watu ndio watu wapate na roho ya kuogopa. Wakenya hawataogopa tena. Vijana wetu, watoto wetu walionyesha you cannot be a coward in your own country. Kwa hivyo hata wakiteka watu nyara wajue wanamulikwa na dunia nzima, and they must stop. Asante.
Thank you. Thank you.
We talked about in the service, during the service, on the church and the war between the church and the state as regards to requirements.
Yes. Yeah. Thank you very much. We are very pleased to join our fellow Christians at the St. Joseph the Worker Parish here in Nakuru. And as the opposition, we want to say we stand with the church, and particularly the statement issued by the bishops. And the bishops were very specific. We need to stop the lies. Let's return Kenya to being a country under the rule of law, not a country under the rule of lies. And it still remains. They are still telling lies even as we speak. The bishops say they should stop the abductions. As we speak, abductions are still going on. We heard about what happened to the former MP Mwathi of Limuru. They are still abducting Kenyans. So we stand with what the bishop says. Stop these abductions. Stop the corruption. They have dropped only two Adani deals, JKIA and Ketraco. The third deal of Adani Shah is still in place. So we are saying that let them address the issues raised by the bishops, including dropping the remaining Adani deal, which is Adani Shah. Thank you.
Well,
Mwenyezi Mungu amuonekanie na amjalie afueni ya haraka na upasuaji uwe successful. Pia tunajumuika kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Shari ambaye anasherehekea miaka 6 na Joy Nyambura ambaye anasherehekea miaka 13, ili Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia neema, azidi kuwabariki wakuwe wakimpenda na azidi kuwajalia hekima, busara na elimu. E Bwana, nakuinulia roho yangu na kutumainia wewe. E Mungu wangu, usiniache niaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda, wote wanaokutumainia hawatatiwa haya. Kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Dominika ya kwanza ya Majilio, Dominika ambayo tunaanza mwaka wa kiliturujia, mwaka mpya wa kanisa. Dhana kuu katika Dominika hii ni kujiandaa na kujitayarisha kwa ajili ya ujio wa Masiha Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la kwanza, Nabii Yeremia anazidi kutukumbusha kitu kimoja: ahadi za Mwenyezi Mungu anazitimiza, na yeye ahadi yake anaiweka milele. Pamoja na nia zetu za waliotuomba tuweze kuwakumbuka katika sala zetu, wanaohitaji sala zetu, tujute na kukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.